Yes, ni aje?
Poa poa.
Okay, naitwa Shedy Precious Global. Tunakuta nani?
Naitwa Peter Makags.
Okay, mimi niko na maswali hapa hivi, naweza kuuliza?
Unaweza niuliza?
Okay, for example, is your ideal woman? Ama ni type gani ya mwanamke unapenda?
Ideal woman.
Yeah.
Aha. Okay, physically naweza taka dem si petite sana na si mthick sana. Hapo katikati.
Ada comedian.
Eh, ako medium hapo.
What about height?
Height, wacha akuwe mfupi kidogo lakini si mfupi. Unajua kuna tule tupienga. But akuwe hapa hivi. Hapa hivi. And nini? Quality zake wacha akuwe dem anapenda God, alafu dem anajirespect, alafu dem anani respect. Alafu dem akuwe tu mloyal.
Wanasema tu respect is paramount, yani akuwe respect lazima kwa mwanaume.
Bana,
Okay, another question. Who is a celebrity crush?
Maceleb ni wengi. Kwa TikTok ama tu msanii?
Msanii yeyote, hata kama ni TikTok, hata kama ni msanii, haina noma.
Ah, kuna huyu dem ajita Michelle.
Ehe.
Eh, huyo dem nakuwa nimemdedi.
Eh.
Eh.
So hiyo ukimpata hivyo unatulia kabisa.
Huyo ndo huyo nikimpata tu tunaoana tu.
Eh. Okay.
Eh.
Nice. Sasa tuseme sasa hiyo Michelle umempata na ungependa kwenda ama amekubali mwende date na ungempeleka wapi?
Tunaweza fika City Mall.
Ehe.
Fu base ni mingi za kujibamba.
Ehe.
Tunaenda tuenda chuo mingi ma place mingi sana. Bora tu amejibamba ako happy. Pia mi niko happy.
So for example sasa umeenda kwa hiyo City Mall, unaweza mspendia ngapi kama ngapi hivyo?
Naweza around 5K to 10K.
5K to 10K, eh?
Not below 10. Ah, not above 10, not acha tu hadi
Yani kwa hapo katikati ya 5 na 10.
eh, eh.
Wow. Sasa hapo ukimspendia hapo unaona situ iko fiti kabisa.
Hapo iko BA, iko BA.
Hey, mko na dreams iko fiti man, usikie hiyo pesa ni mob lakini ni sawa.
Eh, lazima
Okay.
bora tu isikuwe chini ya 5K. Bora tu mama ako happy, mweke fiti.
Lakini sasa lazima asikie fiti.
Asikie fiti, at least aseme that's my man, unaona?
Ehe.
Hivyo.
Okay, sasa another question. M-Pesa balance yako ni kama ngapi hivyo?
Ah, M-Pesa.
Eh.
Inachezea digits ngapi? Sita, nne. Nitakuona.
Acha ni confirm bana.
Acha nikuwekee.
Eh.
Ndio hiyo.
Tumko na pesa huku bana.
Ndio hiyo.
Eh.
19, si unaona?
Acha tuone. Kweli mko na pesa huku nje bana.
19.
Mko na pesa.
But nimetumia 2K hapo hivi ya chai.
Sasa nimetumia kachai pale.
At least sasa.
Chai tu ya 2K.
Ai, 2K tu. So ndo maana ikafika 19.
Sasa how much do you spend per day?
Per day.
Yeah.
Roughly 500 to 1500.
Hapo katikati 500.
Hapo katikati, yeah.
Haiwezi shuka chini ya 500.
Ah, siwezi pitisha 1500 na siwezi shuka chini ya 500.
Watu mko na pesa huku nje bana.
Kujituma, alafu God,
Sasa hiyo ni God siku zote.
Ni God, kila siku God.
Sasa for example sasa tuseme unafanya busy gani? Juu naonanga unafanya da za TikTok na ni TikTok inakulipa ama hizo pesa unatoa wapi? Ama uko na kasaida hustle kengine mahali?
Hey, first of all, like TikTok haijai nilipa, but kuna watu inalipanga.
Ehe.
Obvious ukiingia live na ni but mi hufanya tu for fun ma dance na nini.
Ehe.
But side hustle like mi most of the time utanipata mi ni gamer by the way. So mi gaming na nini, alafu si lazima ikuwe kwa simu, hadi huko nje ma PS na nini. Yeah, hapo ndo mna vibe na wasee like lazima nikuwe kwa league na nini. The winner takes the money home.
Yeah.
Yeah, hapo sasa.
So hiyo ndio unafanya sasa.
Alafu mi ni mnoma, so lazima hapa hivi mi ni mnoma, so lazima nishinde.
Eh. So sasa hapo ukiingia unajua ni pro kwa mambo ya gaming.
Hapo ni mboka, hapo nakuanga mboka, niko serious.
Na kuanga boka baya.
Nakuanga serious mbaya.
Eh. So hiyo ndio side hustle yenye unafanya kando na dance.
Yeah, hiyo ndo side.
So dance you are doing just for fun.
Yeah, hiyo ni for fun.
Yeah.
Yeah.
Na kuna watu wanachukulia kama kazi.
Kuna watu wataitwa event, ni hiyo inakuanga fiti mbaya.
So for example tuseme hizo madansa TikTok, ukuje tu upate tu ka connection kidogo hivi ka kwenda kudance mahali, ungechukulia vipi ama ungeenda ama?
Kudance nayo nikiitwa like siwezi kosa kuenda. Mi nao napiga moves venye inafaa.
Eh. Okay.
Kuwajibika.
Nimeshukuru sana kwa muda wako na wanaweza kupata aje pale online?
Ehe.
Kuna tunaweza sema wanataka kukuona pale, wanaweza kupata wapi?
Aha, mnaweza nipata mafans wangu, si ndio?
Yeah, mafans wako wote.
So Mafans mnaweza nipata pale hivi ka Pkakz p.kakz_1 hapa TikTok. Anajua already asha, ndo hiyo page yangu hapo chini mnaiona. Hapo mnaweza nipata hapo hivi, and then IG sikuangi active sana, @PeterKagz. Vitu zingine kama FB sinanga app, nini ingine?
YouTube.
YouTube bado sijaanza. Ehe, hizo tu. Wewe nipate tu hapa ni DM hapa hivi tupige mboka fiti. Nitakuwa fiti.
Okay. Asante sana. Nimeshukuru sana kupatana na wewe. Sasa before tumalize, wacha leo msanii lazima nimfanyie drip check.
Oh, drip check.
Acha tufanyie drip check kidogo.
Leo sijapiga luku but ni sawa tu, inakubalika.
Sasa Acha tuanze chini kwanza. Sasa hii ni slides ama nini?
Hizi ni slides.
Sasa hizo ni za ngapi hivyo hizo?
Hizi nilishika 15. Mnaweza confirm.
Haya, sasa tupande hapa juu kidogo.
Hapa.
Hapa kwa shorts.
Short hii unaweza ipata pale.
Zile za watu wa ma Subaru.
Ndio hizo sasa. Ah, hii unaweza ipata Gikomba, Gikosh pale hivi ni 320.
Sasa tukuje kahoodie bana.
Hoodie. Hii hoodie ni ya kitambo, nilishika na punch. Sasa hii imechapa.
Na sasa tukikuja katisho bana.
Tisho. Tisho pale Gikosh ni robe. Uso.
Sasa tukuje hairstyle. Najua sasa hii hairstyle nayo si ya umaskini nayo.
Hairstyle nayo lazima utoboke, lakini inakubalika. Hii ni niliweka na 1500, but saa maintenance ni punch punch per month, yeah.
So una maintain punch per month.
Per month after ukiona inakaa mbaya, wewe ukienda kupigwa nini, alafu una cut obvious ya 3, so roughly unatumia 1K hiyo on my hair, yeah.
So every Month you unafaa spend kama kitu 1K hivyo.
Month. Yeah.
Wow. Hey, nice to meet you mazee. Nimeshukuru sana. Ah, hey, waambie vijana wajitume kabisa. Haya, wagwan pamoja.
Wajitume kila mtu, alafu usagod.
Wajitume.
Msisahau kuomba Mungu.
Okay. Thank you very much.
Kila siku itajipa.
Okay, nimeshukuru sana.